Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV. Bwana, moja ya taarifa ambayo tunakusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na Elie Mpanzu. Ameendelea kuwa gumzo kwenye vijiwe mbalimbali vya kidigitali, lakini hata kwa wachezaji wengine ambao wanacheza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Moja ya mchezaji huyo ni Mustafa Yasini ambaye amewahi kukipiga Young Africans, lakini kwa sasa anakipiga pale kunako kikosi cha Tabora United. Na Mustafa Yasini amesema hivi ni kwamba beki wa zamani wa Polisi Tanzania na Young Africans anayekipiga kwa sasa Tabora United, Yasini Mustafa, amemtaja Elie Mpanzu Kibisawala ndiye winga hatari zaidi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na ni Luis Miquissone mpya wa kikosi cha Simba. Mpanzu alijiunga na Simba dirisha dogo la usajili. Mpanzu alijiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili na tayari ameanza kuonyesha ubora katika kikosi hicho, akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Amecheza dakika 786, amefunga mabao matatu na ameassist magoli matatu. Akizungumza Yasini Mustafa alisema mchezaji anayeweza kucheza nafasi 2 hadi 3 eneo la ushambuliaji ni hatari, akisisitiza ni swala la muda mchezaji huyo kukubalika, lakini wadau wanaojua mpira, mchezaji ukimuona siku moja tu unamuelewa na unajua kwamba huyu anajua mpira. Ni Mpanzu ni mzuri kila eneo analopewa nafasi ya kucheza, anaweza kucheza kulia, kushoto, pia hata namba 10 ni mchezaji ambaye anaweza kufanya mambo makubwa. Simba imsubirie kwa matunda mazuri zaidi ambayo atakuwa anaonyesha. Aliyasema hayo Yasini Mustafa ambaye ni beki ambaye amewahi kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans na Polisi Tanzania ya pale Kilimanjaro. Elie Mpanzu ana kasi, nguvu, akili ya mpira. Sio rahisi kukabana na mchezaji wa aina yake. Ukitumia nguvu, anavutiwa na aina ya uchezaji wake. Anafikiri anaweza akawa amekuja kuziba pengo la Luis Miquissone ambaye ameacha alama katika ligi yetu ya Tanzania, na balaa lililofanya ndilo linafanya kuendelea kutamani kuona wachezaji wengine wazuri wakiwa wanakuja Tanzania. Yasini alisema ligi ya Tanzania inakuwa msimu hadi msimu na huvuta mastaa wengi wakubwa kuja kucheza Tanzania ama Bongo, jambo ambalo analoamini ni fursa kwa wachezaji wa kizawa kujiongeza kwa kujifunza kupitia nyota wa kigeni na kutoa changamoto ya ushindani. Akizungumzia kuhusiana na Tabora United, alisema timu hiyo ya sasa inapitia upepo mbaya, lakini wao kama wachezaji wanafanya majukumu yao kama wanavyopangiwa na benchi la ufundi, huku akiahidi kuwa atakuwa bora kwenye mechi za mwisho ili kuhakikisha wanamaliza tano bora. Unajua hata sisi hatuelewi nini kimetokea kwa sababu hii timu ilianza msimu vizuri. Mzunguko wa pili mambo yamekuwa ni magumu, kupoteza mechi 5 mfululizo, hakuna mchezaji ambaye anafurahia hilo. Tumekaa na benchi la ufundi kujua shida iko wapi, na naamini mechi zinazofuata tutakuwa bora na tunatarajia kung'aa, na nafasi tuliopo tutamaliza katika nafasi ambayo sisi tunataka. Ni maneno ya Yasini Mustafa, beki ambaye amewahi kupita ndani ya kikosi cha Young Africans na Polisi Tanzania ya pale mkoani Kilimanjaro. Sasa moja ya mchezaji ambaye alikuwa kwenye umahiri na ubora amemsifia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ni mchezaji ambaye anasakata kabumbu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni nyota ambaye anaimbwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media mbalimbali, kutokana na ubora ambao amekuwa nao akiwa anauonyesha uwanjani. Elie Mpanzu yeye mwenyewe alisema hajafikia hata 78% za uwezo wake ambao anao. Pengine hili linaweza likawa limemtisha hadi beki wa Polisi Tanzania wa zamani na Young Africans, kwa sasa anatumikia Tabora United, akiwa anaamini ndio mchezaji bora ambaye kwa sasa hivi yupo Tanzania, ambaye anatupiliwa macho na wengi. Ni kipi ambacho atakifanya katika msimu unaokuja na vipi atamaliza vipi katika msimu huu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Huyo ni Elie Mpanzu Kibisawala. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.